Mimi naitwa Wango na mimi nakuanga mfupi na mfupi sio ulemavu. Ile kitu nawaambia watu wa Embakasi South tumeteseka miaka mingi. Bwana, kama Mungu ameleta Mungu mwingine. Piga makofi, sema Mungu ameleta Mungu mwingine mdogo. Juu watu wanaumia, hatuna hosi na tumechagua watu wa kora, konimani, wanaiba hadi yenye kwa waredi yetu. Mshindo katika jina lenu, sema amen.
Amina.
Hawa watu washindwe, hawa tulichagua. Ile kitu iko Masaki, upange kazi na Masaki saka hawa watu. Pole pole tu, unajua jina inaitwa Masaki na atawasaka, mchunge sana. Atawapanga na bado.
Asante, asante, asante. Asante, asante. Leta hiyo kidogo. Kuna wale wanasema tukomboe Embakasi. Wale wanasema tukomboe Embakasi wako wapi? Sasa ningeanza na kijana ambaye ni mdosi wangu anaitwa Jaro. Huyo ni youth leader kutoka Kware na ni kijana ameshikilia mimi Embakasi South namna hii pole pole. Hiyo mic nyingine iko wapi? Asante.
Aya, Bunge la Mwananchi. Wanabunge mko kweli?
Tuko.
Tukisema Bunge la Mwananchi tunasemaga nguvu mashinani. Bunge la Mwananchi.
Nguvu mashinani.
Bunge la Mwananchi.
Nguvu mashinani.
Mheshimiwa, imefika jioni saa yenye wanaume wanangoja huko wapeleke pesa kwenda soko. Sasa tutachukua wakati, si ni kweli?
Kweli.
Sisi tumeona uongozi mbaya hapa, lakini tunashukuru Mungu kwa hii wakati ulikuwa umelala mheshimiwa, tukasikia Samueli. Nikisema Samueli mnasema Masaki. Samueli!
Masaki!
Samueli!
Masaki!
Mungu akamuita mara ya kwanza Samueli.
Masaki!
Mungu akamuita mara ya pili Samueli.
Masaki!
Mungu akamuita mara ya tatu Samueli.
Masaki!
Samueli akatuuliza, mmesikia nimeitwa? Tukamwambia wana Embakasi South wamekuita mheshimiwa. Hapa Embakasi South hawa wazazi unaona wanakesha wapewe basari na wapati, wanapata pneumonia. Ni ukweli ama si kweli?
Kweli.
Mheshimiwa, hapa Embakasi South wanasema ati shule imetengenezwa na milioni 20. Ukikuja shule kama huko kwetu Kware, mvua ikinyesha unitafutie boti yenye watoto wataingia nayo shule. Mimi sitasema sana kwa sababu ni wakati yenye kila mtu anakuja kidogo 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 kidogo, alafu Masaki anamalizia na tunafurahi tukifurahisha hadi mabibi zetu. Ni kweli si kweli? Bunge la Mwananchi.
Nguvu mashinani.
Wanabunge wa Ruben tunakuja kuangalia ni kama inafaa tuongeze syringe ya oxygen, oxygen, oxygen. Na wale vijana mlikuja na pupa, si pia ni majenerali.
Hatuna pupa.
Mkikuja pale tuko
Masaki ni wetu, hatuna pupa.
Mkikuja pale Junior, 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 mkikuja pale tuko tulia.
Masaki ni wetu, hatuna pupa. Hatuna Tunaweza fika hapa baada ya kufika hapo.
Asante.
Sasa tumekuja mkutano Nairobi, tumeacha ODM at 20 imepamba moto and this goes straight to the ODM, viongozi wa ODM, nyinyi wenye mnataka kutuharibia party, tafadhali tuacheni na amani. Kama unaona ODM haikusaidii saa hizi, mnataka kupinga Sifuna, mnataka kupinga Oburu, mnataka kupinga Orengo, mnataka kupinga Babu Owino, tafadhali chama ni mingi, endeni huko kwa Gachagua, mwende mlumbane huko, mwache ODM. Joe amewaambia mkileta nyokonyoko, pia sisi hapa kwa ground tutaleta nyokonyoko. Mkinyamba tunanyamba. Tuache kuleta ujinga. Na Mbadi, Mbadi, wewe si mwanachama saizi, wewe si mwanasiasa, wewe ni minister. Kindly stick to your position. Mambo ya kutuambia sijui umeota, hizo ndoto zako pambana nazo. Hizo ndoto zako pambana nazo. Na pia sisi tukikwambia tumeota, utakubaliana na sisi kuwa baba amesema Babu Owino akuwe the next inaitwaje ODM party leader ama the next kingpin wa Wajaluo, utakubali? Wacha kututisha na ndoto. Piga kazi yako, ukimaliza utafute namna ingine. Otherwise, Babu Owino, keep on. Keep on. Wanaume wanakutegemea, wamama wanakutegemea, vijana tunakutegemea sana for the leadership of ODM in the coming few years. Asanteni sana.